Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri iitwayo Kazi za Ndani Zilivyonikutanisha na Kifo. Simulizi hii imeandikwa na kutungwa na mwanadada Zulfa Hussein ambaye anapatikana Facebook na Instagram kwa jina la Zulfa Hussein. Msimuliaji wako ni mimi Ali Katalambula. Karibu. Kwa kweli nilifurahi sana kukutana na mwanamke yule anayezungumza Kiswahili kwenye taifa lile la Kiarabu. Hata hivyo, kwa muda mchache sana niliotumia kutambuana na yule mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Mariam Rashidi, kuna mambo niliyagundua kutoka kwake, mambo ambayo yalinitisha vibaya sana. Pamoja na kuwa na wasiwasi dhidi ya mtu yule, sikutaka kabisa kuonesha hali ya hofu ya waziwazi. Wakati wote nilitengeneza uso wenye tabasamu bandia mbele yake. Tulitoka nje ya uwanja na kuchukua taksi, kisha tukaanza safari ya kuelekea mahali nisikokujua. Tulitumia nusu saa kufika sehemu iliyokuwa na nyumba nyingi ambazo sio tu hazikujengwa kiramani, lakini pia zilikuwa ni nyumba zilizochoka. Hapa panaitwa Deira, Mariamu alisema tukiwa mbele ya nyumba moja ilionekana kuchakaa na kukosa ukarabati wa muda mrefu. Hapa ndipo ninapoishi, lakini kwa sasa tutaishi wote kwa muda wa siku mbili. Nitatumia muda huo kukueleza sheria na taratibu za nchi hii kabla ya kwenda kuanza kufanya kazi za ndani. Watu wanasema sheria za hapa Uarabuni ni ngumu, nilimuuliza. Hapana, sio ngumu, ila inategemeana na wewe utakavyozipokea. Ukizipokea sheria za hapa katika mtazamo wa ugumu, kwa kweli utashindwa, lakini ukizichukulia na ukazitekeleza, huwezi kupata tabu. Pamoja na maelezo ya Mariam bado hayakunifanya kutoogopa. Matukio ya mabinti wa Kitanzania kubakwa na kuunguzwa na maji ya moto, wakati mwingine hata kuuawa, yalinitisha mno. Sambamba na hayo, kila niliyoifikiria familia yangu, familia iliyozingirwa na umaskini wa kupindukia, nilijikuta napata nguvu na hata kutoogopa lolote. Masaa 48 baadaye, mimi na Mariam tulikuwa kwenye taksi tukielekea sehemu moja iitwayo Sawiki, ni kilomita 30 kutoka mjini Muscat. Huko ndipo mahali nilipotakiwa kwenda kufanya kazi, ambapo kulikuwa na familia ya tajiri aliyeitwa Abdalla Mustafa, ambaye ndiye nilitakiwa kwenda kuanza kazi nyumbani kwake. Karatasi za majibu yako ya vipimo unazo? Mariam aliniuliza wakati gari linakunja kushoto na kuiacha barabara kubwa ya rami na kuingia kwenye barabara iliyokuwa na changarawe nyingi. Karatasi zipo kwenye begi. Kwani majibu ya vipimo bado yanahitajika hadi huku? Nilimuuliza. Ndiyo, alinijibu kwa ufupi. Nilijiuliza moyoni, ina maana huko niendako wao waajiri hawajui kuwa siwezi kuwa kwenye nchi hiyo pasina kupima? Vipi tena wahitaji majibu ya vipimo hadi hapa? Wakati nikiwa bado najiuliza, gari lilikata kona na kuiacha ile njia yenye changarawe na kuingia kwenye njia nyembamba iliyokuwa na marumaru. Pembeni ya njia hiyo kukiwa na miti mingi iliyopandwa kwa mpangilio mzuri. Gari lilikwenda kwa mwendo taratibu, mita kama 20 tukawa mbele ya nyumba moja kubwa iliyokuwa na sifa zote ya kuitwa nyumba ya kifahari. Baada ya dereva taksi kulipa ujira wake na kuondoka, tukasogea kwenye geti la jumba lile. Mariam alibonyeza switch ya kengele iliyokuwa pale getini na muda mfupi baadaye alikuja mvulana mmoja wa Kisomali na kufungua geti. Nilipogonganisha macho na mvulana yule, kitu fulani kisichoelezeka kilipita kichwani mwangu. Macho yangu yalinata kwa mvulana yule kwa nukta kadhaa. Alizungumza na Mariam kama watu wenye kufahamiana kwa muda mrefu. Kilichonishangaza zaidi, aliongea Kiswahili. Alikuwa ni mtu mcheshi na mkarimu. Kiswahili chake kilikuwa na lafudhi ya Kimombasa. Kwa kweli alionekana ni mtu mwenye kufurahia maisha wakati wote. Baada ya maongezi ya hapa na pale, alitufungulia geti na kuingia ndani. Ndani ya jumba lile la kifahari kulikuwa na eneo kubwa la wazi ambalo lilipambwa kwa bustani ya maua na nyasi fupi fupi za kijani kibichi. Upande wa kaskazini kukiwa na bwawa dogo la kuogelea sanjari na viti vichache vya kukalia vilivyokuwa chini ya miamvuli midogo mahususi kwa kimvuli. Mbele ya nyumba hiyo kulikuwa na magari ya bei mbaya yaliyopaki kwenye parking maalum iliyojengwa kiustadi. Hapa ndipo utakapofanyia kazi, hatimaye Mariam aliniambia. Ni pazuri sana. Ndiyo, ni pazuri. Hata mshahara wako utakaolipwa utakuwa mnono, mradi uwe tayari kukabiliana na changamoto zitakazokukabili. Aliposema hayo, taswira ya mambo mabaya ikanijia akilini mwangu. Hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi nzuri iitwayo Kazi za Ndani nchini Omani Ilivyonikutanisha na Kifo. Simulizi hii imetungwa na kuandikwa na mwanadada Zulfa Hussein ambaye Facebook na Instagram anapatikana kwa jina la Zulfa Hussein. Mimi ni Ali Katalambula, tukutane sehemu ya tatu.